Hayawi hayawi sasa yamekuwa, walisema sana, lakini hatimaye Simba Sport Club wamemtangaza Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa kikosi cha USM Alger, mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika waliomfunga Young Africa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium goli 2-1, lakini wakapoteza fainali nyumbani kwa bao 1-0, wakachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini pia ni kocha ambaye amekiongoza kikosi cha USM Alger kuwafunga kwenye CAF Super Cup Al Ahly kutoka Misri, mabingwa klabu bingwa barani Afrika, baada ya kukutana nao akawachalaza bao 1-0, na rasmi amekuja kupewa kijiti, amepokea kijiti kutoka kwa ROBERTINHO Oliveira, Mbrazili aliyefukuzwa mara baada ya kipigo kizito kutoka kwa Dar es Salaam Africa. Simba Sport Club wameamua kumchukua kocha Benchikha kutoka USM Alger. Siku chache zilizopita alikuwa amevunja mkataba na USM Alger kutokana na viongozi kumuingilia katika majukumu yake, na sasa wakati huu amerejea Tanzania. Amekuja Tanzania kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Novemba 25 hapo kesho, wanacho kibarua dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa, hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Abdelhak Benchikha atakaa benchini kesho, atakuwa jukwani, ataanza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi kwenye mechi inayofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Kwa usajili huu wa kocha Abdelhak Benchikha atakuja kutoa kile ambacho mashabiki, wanachama, viongozi, ndoto na malengo ya Simba wanatamani kuona wanayafikia. Hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa 2023 2024. Hiki ndicho ambacho wengi wanatamani kukiona Benchikha akienda kuipatia Simba baada ya Mr Objective kufeli, na sasa walisema hawawezi kumlipa mshahara wa milioni 49. Je, wekundu wa Msimbazi wamekubali kuachana na unyonge na kufanya makubwa katika soka la Afrika? Kocha Benchikha ana profile kubwa sana. USM Alger amewaongoza kwa msimu uliopita wakachukua ubingwa.